Tunawapongeza sana sana kwa sababu kama ulivyosema, kutoka kwenye vitanda 80 ambavyo vilikuwa vimeshaingia kwenye orodha ya vifaa visivyofaa tena kwa matumizi na kuja kupata vitanda 51 ambavyo sasa vinarudi kwenye matumizi na kuwasaidia wananchi tunaowahudumia. Hii ni jambo kubwa sana. Lakini pia makabati kama ulivyosema, kutoka kwenye makabati 31 yaliyokuwa yameonekana hayafai tena kwa matumizi na kwamba tumepata makabati 20. Hii ni kitu kikubwa sana kwa sababu naamini tungeanza kupiga mahesabu hapa, ni wazi kwamba kuna fedha nyingi sana ambazo tumeziokoa, kwa sababu kama mtu angeenda sasa kuagiza hivi vitanda na kuvinunua kutoka pengine bohari ya dawa pamoja na wazabuni wengine pamoja na makabati, naamini ingetugharimu pesa nyingi. Na hii ndio maana sasa ya kuwa na idara ya uhandisi ndani ya taasisi, kwamba pengine kazi hii kama msingekuwepo tungetafuta wataalamu kutoka nje ya taasisi ambayo pia ingetugharimu pesa nyingi pia.
Vifaa hivi vilikuwa vimeshachakaa na vifai kutumika tena, lakini kwa kupitia idara yetu tumeweza kuviboresha na kuvirudisha tena hai ili viweze kutumika kwa ajili ya kutoa huduma bora za kiafya katika hospitali yetu. Kwa kupitia idara yetu ya engineering na wataalamu tulionao tukafanya assessment kuangalia ni namna gani tunaweza kuokoa rasilimali za hospitali, tuangalie tunaweza kuboresha vitanda vingapi na makabati mangapi ili viendelee kutoa huduma bora za afya katika hospitali yetu. Na kwa niaba ya department ya engineering tulipata support kubwa sana kutoka kwa uongozi wa MZRH, wakatusaidia rasilimali fedha kwa ajili ya kuweza kuboresha vitanda hivyo 51 na makabati 20, na kwa uwezo wa workshop yetu ambayo ipo hapa MZRH tuna wataalamu ambao wamebobea, wana experience nzuri katika kufanya renovation mbalimbali. Kwa kutumia fursa hiyo na ukubwa huo tukaweza kuboresha hizi rasilimali zetu ambazo tunazikabidhi leo katika hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya.
Kweli kwa niaba ya wenzangu ambao tunavitumia hivi vitanda tunashukuru sana na tutavitumia ipasavyo kwa wagonjwa wetu, kwa sababu kuna maeneo pia ambayo wanahitaji sana hivi vitanda. Tutavipeleka huko ambapo kuna mahitaji makubwa ya hivyo vitanda. Asante sana. Baada ya kusema haya, Mungu awabariki.